Humu nchini na wa soka ni kwamba aliyekuwa rais wa shirikisho la soka nchini Sam Nyamweya sasa anaitaka bodi ya kusimamia uchaguzi wa FKF kuipa majukumu tume ya uchaguzi nchini IEBC au chama cha mawakili nchini LSK kuendesha uchaguzi huo ili kuhakikisha ni wa huru na haki. Nyamweya ni baadhi ya wagombea wa urais ambao wamejitosa debeni kwa uchaguzi utakaoandaliwa Disemba 7 mwaka huu.
I am the one who has the experience of reviving football because I know what is ailing football in this country. We will make sure that we restore the top 8 tournament which was being run by KPL and have what we call a joint executive committee between Kenya Premier League and FKF, the electoral board. From where I stand, they don't have the capacity of running an election one day for the what we call 47 counties. Maybe the national, where we have only 97 delegates. But these other counties, we have over 5,000, 6,000 clubs. So they should outsource services from either IEBC or Law Society of Kenya.